Na wengi walikuwa wananiuliza ya kwamba kwa sasa hivi tunaelekea Pasaka, Yesu wa Tongaren atakubali kusulubishwa?
Asante. Unaona wenye wanaongea mambo ya kusulubisha. Sasa leo mzee aliniambia hivi, wanaenda kutokezewa tu maono wakilala. Wakati wanaongea watakuwa wanaona wanamkonga Yesu misumari kwa maono, kwa ndoto. Sasa mtu anaamka anaanza kushangaa, mbona nakonga Yesu msumari?
Asanteni sana watazamaji wetu. Hii leo tumetembelea eneo la Tongaren. Na tumekuja kumtembelea Yesu wa Tongaren. Tumekuwa na maswali mengi, wengi wamekuwa wakituuliza, hebu tafuta Yesu wa Tongaren uweze kuzungumza naye. Kuna maswali mawili matatu ambayo tungependa kujua kutoka kwake, yeye ni nani na inakuwa kwaje hadi sasa masuala ambayo yanaendelea nchini, yeye ana usemi gani haswa. Na hii leo nimepanga safari kuweza kufika hapa na niko na Yesu wa Tongaren tuweze kuzungumza naye mawili matatu, tumjue na pia naye tupate kauli yake. Karibu sana Yesu wa Tongaren.
Asante.
Wengi wamekuwa wakiuliza huyu Yesu wa Tongaren ni nani haswa?
Asante. Nashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo ikiwa ni mwezi wa tatu, siku ya Sabato ambayo Mungu ameandaa ili tukaweze kukutana katika ukumbi huu. Jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren, na si eti ni Tongaren tu, bali ni kazi yake Baba Mungu. Ni sawa na jinsi ilivyokuwa miaka 2000 iliyopita, Yesu wa Nazareth, Bethlehem, leo ni Yesu wa Tongaren, Luhohwe Kijichi, na ni kwa ajili ya kisasi hiki na ni kwa ajili ya kazi yake Baba Mungu na unyakuzi.
Mbona Yesu wa Tongaren sio Yesu wa Bungoma ama Yesu wa Afrika, Yesu wa Kenya?
Asante. Ni sawa na jinsi ilivyokuwa miaka 2000 iliyopita, maana ilikuwa ni Yesu wa Nazareti na Yesu wa Bethlehem, na ikawa ya kwamba katika nchi ya Israel. Leo pia ni Yesu wa Tongaren na ni Yesu wa Kenya, na ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Maana hivyo ndivyo ilivyokuwa enzi ile, na hivyo ndivyo ilivyo enzi hii ambayo nimerejea duniani kwa ajili ya unyakuzi.
Sasa mbona mtu unajua wengi wanauliza tu Yesu wa Tongaren ametokea, hawaelewi kama ako na jina lingine, yeye kukua kwake, kuzaliwa kwake, amezaliwa wapi haswa?
Asante. Kulingana na swala hilo Violet, nitajibu kulingana na chuo cha unabii. Mimi kulingana na hali jinsi ilivyo, malezi yangu kwa ajili ya wasasi wa mwili, maana kufanyika Yesu ni mapenzi ya Mungu, si kwa mapenzi ya kibinadamu, ni mapenzi yake Baba Mungu. Wasasi wa mwili ni hapa hapa tu area hii ya Luhohwe, eneo bunge hili la Tongaren katika nchi ya Kenya, Western Region. Na wasasi wangu jinsi umenena, wasasi wa mwili walikuwa, lakini wakatoweka duniani. Kama mimi pato ningali mtoko sana.
So wazazi walifariki ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 15 wakati walitoweka, lakini hata licha ya hao kutoweka, tangia huo mwaka nikiwa na miaka
15.
15, nikiwa na miaka 10 hadi 15 nilikuwa ninaelezea mambo makubwa sana.
Oh, okay. So hii masuala ya unabii na mambo mengine ulijua mapema.
Nilianza nikiwa mdogo kabisa, nilikuwa na miaka 10.
Sasa ulianza na miaka mingapi? Hiyo 15? 10 ndio ulianza mambo na unabii?
Unabii nilianza na miaka 10, hata wazazi wakawa wakishangaa huyu mwana ni wa aina gani? Maana nilikuwa nikiwa mahala popote mjana, nalikuwa nikitokesewa filamu za mbinguni. Mbingu inafunguliwa mchana, kama niko nje kwa mti naona ngazi inashuka, manabii wanashuka maelfu kwa maelfu wakinisalimu salamu, mwana wa Baba Mungu.
Oh.
Sasa nilikuwa nikiwaambia wazazi, miaka 10 nilikuwa naambia wazazi haya mambo yote, mpaka wananiuliza leo umeona nani na nani.
Hapo una miaka 10. Aha.
Sasa nilikuwa nakiwaeleza mpaka wanapaki kushangaa wakisema, sasa usiambie watu wa nje, huenda watu watakufitinikia, maana hii mambo si ya kawaida. Mpaka nauliza, na mbona wananisalimu salamu mwana wa Baba Mungu? Unaona Violet?
Na sasa hapo una miaka 10. Hapo umezaliwa katika familia ya watoto wangapi?
Nilizaliwa katika familia Tulikuwa vijana watano na kwa vijana watano kweli, huenda ni hesabu ni nitache ndio nitapata.
Okay. Sawa sawa.
Kijana mkubwa anaitwa Kenneth Wanyonyi, ni catechist. Ni catechist natumai hapa St. Marcella. Mwenye anamfuata yeye hayuko, alifariki.
Alifariki.
Dada alikuwa anaitwa Gladys, akatoweka. Mwenye anafuata huyo Gladys ni nduku ako anaitwa Protas Wafula, hao ni watatu. Mwenye anafuata Protas Wafula anaitwa Eunice, ako kule Big Tree. Mwenye anafuata Eunice anaitwa Tifna, pia ni muombaji kule upande wa Kobos Kitale, anaombea watu. Wakafika watano. Mwenye anafuata huyo anaitwa Rose Nelima, alioleka Kakamega. Alafu mwenye nilikuwa nimeruka kidogo, mwenye anafuata yule muombaji wa Kitale dada anaitwa Morris Wafula, pia hayuko, alifariki.
Alifariki.
Alafu ndiposa Rose Nelima akamfuata. Pia tukawa na dada anaitwa Evelyn ambaye ananifuata mimi. Sasa mimi kwa vijana, mimi ndio wa mwisho.
Oh, okay.
Kuna msichana ananifuata nyuma. Hao ni wangapi watumishi? Kuanzia kwa hili swali niliona wakubwa kina DC waliniuliza, wakubwa waliniita wakaandika kila kitu.
Okay.
Wakasema hata wenye walitoweka hao wacha tuwaandike tu.
Tuandike tu.
Kuna sababu. Ni wangapi? 8. Hesabu kuanzia kwa catechist
Gladys, Protas, Eunice, Defna, Morris,
watatu, wanne, tano, sita,
Rose,
saba,
Evelyn na wewe Yesu.
nane, alafu tisa. Ni tisa.
Tisa. Sasa huyo Rose ambaye unazungumzia ni pia yeye ni nabii ama yeye ni nani?
Ni Tifna, ni nabii. Ni muombaji.
Akoko.
Hata wakati tumekuwa na ukeni tumekuwa na yeye.
Rose wa Kakamega, ule wa Mwikunda.
Huyu yule wa Kitale.
Wa Kitale.
Tumekuwa na yeye hapa wiki yenye imepita, tumekuwa na ukeni siku tatu, ulikuwa ukeni mkubwa kabisa.
Okay. Sasa kati ya hawa mandugu zako umesema tisa. Mlikuwa tisa. Wengine walifariki. Sasa kwa hao wawili hawako.
Wawili hawako.
So kwa hao kuna wale ambao pia bado wanafanya mambo na kanisa. Wangapi?
Mkubwa ni catechist wa Roma. Yeye akianza kuhubiri mimi nilikuwa hata na miaka 8. Yeye akianza kuwa catechist nilikuwa na miaka 8. Hata wakati mwaka wa 91 hapo ndio nikawa naona maajabu sana. Nikiwaelezea yale ambayo huwa nayaona, si ndoto, mchana. Nilikuwa nawaambia wote.
So we mbingu zinafunguka mchana haswa?
Nafunguka.
Okay. So kati ya hao ni wangapi?
Sasa huyo ni catechist, ni mhudumu katika nyumba ya Mungu pia. Pia huyo data Difna anahubiria watu, anaombea watu. Yeye pia ako tu na dhehebu lake.
Ah, okay. So ni wawili.
Hao ndio wachungaji. Pia
Safari yako wewe mwenyewe ukiwa pale nyumbani, najua mara nyingi wazazi wanapeleka watoto shule. Wewe ulienda shule ukasoma mpaka wapi?
Asante. Asante. Mimi katika hali ya kielimu na masomo nalisomea shule ya msingi ya Mkuyuni Primary. Nikafika darasa la 8 nikajiunga na shule ya upili ya Mkuyuni Secondary. Lakini kidato cha kwanza hata nilisoma tu term moja. Vile unajua sikuwa na wasasi, vile unaelewa hali na nikawacha.
Ikakuwaje? Oh. Sasa uliacha sababu ya karo?
Ilikuwa tu ni hali ambayo niliwachia hapo.
Sababu changamoto ilikuwa ni karo ama mwenyewe uliamua tu?
Changamoto wakati huo karo na mambo mengine ambayo siwezi kuyataja.
Ah, okay. Baada ya kuacha sasa ukaenda kujishughulisha na nini?
Nikajishughulisha na ukulima, maana mzee alikuwa na shamba. And then nilikuwa na miaka 17, 18 hapo. Nikakaa miaka miwili, nikafikisha miaka 20, nikaoa, maana nikaoa.
Ah.
Nilikuwa nashukuru Mwenyezi Mungu, maana Kamshukuru Mungu maana Mungu mapenzi yake ni makuu. Na ikawa ya kwamba alikuwa amenisaidia katika kazi ya ukulima hata nikiwa mtoko. Nilikuwa nalima na nilikuwa najaliwa kuvuna hata mahindi mingi sana. Tena nikawa mtu wa kupanda mboka nikiuza. Nikipanda nyanya hata karibu eka moja kilikuwa kinabarikiwa.
Yaani kila kitu ulichokifanya kilikuwa kinabarikiwa tu. Sasa wewe niulize, wakati huu ambao umeoa ukiwa na miaka 20.
Miaka 20.
Aha.
Nikaoa nikiwa na miaka 20.
Ukajaliwa watoto wangapi na mkeo?
Niko leo na watoto 8.
So una mke mmoja?
Mke mmoja tu, watoto 8.
Safari yako na mke, alafu baadaye ikakuwaje ndio ukafika mahali ya kuanzisha kanisa na ukaitwa Yesu?
Asante.
Mwanzo huo wakati kama wewe bado mdogo ulikuwa unaitwa nani?
Kulingana na hilo jina la huko nyuma, mara nyingi kulingana na chuo cha unabii, hilo jina mara nyingi sauti yangu huwa haitamani kulitaja.
Okay.
Maana kuna sababu.
Lakini kwa manufaa ya watazamaji wetu wameuliza sana, wanataka kujua.
Asante. Unakumbuka Violet, kuna jambo moja katika Biblia. Huyu mtume Paulo alikuwa Sauli. Na wakati alikuwa Sauli pia alikuwa akitenda kazi ya Mungu, akiwa mtu wa sheria kwa ajili ya dini. Lakini hata akawa mtu mtezi kwa ajili ya mitume na watakatifu wa Mungu ambao wamejaliwa siri ya mbinguni. Lakini siku moja alipotokezewa siri akiwa safarini kuingia kule Damascus, akakutana na katika roho juo inasemekana ni radi katika punda wake, maana alikuwa anataka kushika mitume. Aliulizwa tu, Sauli, Sauli, Sauli. Yeye alijibu, unani? Ni mimi Yesu ninayeongea nao. Na alikuwa tayari amepikwa na radi. Lakini akaambiwa aingie kwa kijiji kimoja, atamkuta ndugu mmoja aitwaye Anania kule Antiokia. Atamwambia mpasayo, maana Yesu alikuwa yani kiroho Yesu. Sasa mimi nilikuwa nimemtokea, nimenena akija itakuwa hivi na hivi, na akapewa jina Paulo. Alipopewa Paulo, tunaposoma vitabu nyaraka, yeye ndiye ameandika vitabu mingi, hakurudi tena kujitaja Sauli. Unanipata hapo? Sasa mimi jina Yesu nikapewa na Baba Mungu mwenyewe. Nilipopewa na Mungu hili jina Yesu, wanadamu wakashangaa, yawezekana kweli? Lakini kwangu mimi sina shaka, sina hofu mbele ya Baba yangu aliyenituma duniani kwa ajili ya kisasi hiki.
Babako akiwa ni Mungu.
Mungu Baba yangu sasa akiwa ni Mungu. Maana unena nami, utaenenda jinsi nilivyokutuma, na usiogope.
Lakini katika Biblia tunapoangalia tunaona Yesu alikuwa na wazazi wake pia.
Asante.
Alikuwa na wazazi wake ambao ni Mariamu na Yusufu, na pia akawa na baba Mungu ambaye pia aliweza kumtuma hapa duniani.
Mariamu, Yusufu. Asante. Baba.
Sasa kwako wewe, mbona inakuwaje tunakuwa na Yesu wawili?
Si wawili. Kumbuka katika miaka iliyopita nalikuwepo. Nalikuwa katika nchi ya Israel. Nalitenda kazi ya Mungu. Pia miaka 3000 iliyopita tena nalikuwa hapa duniani.
Wewe?
Mimi tu.
Aha.
Kabla hiyo miaka 2000.
Okay.
Nalikuwepo tena. Unanipata Violet? Na haya mambo yanahitaji roho na hekima ya mbinguni, ndiposa huenda uchaliwe. Lakini ninaponena hivi leo ni mchana, jua limetuangazia, na Baba aliyenituma anajua leo ninashuhudia ukweli mbele yake na mbele yenu na mbele ya ulimwengu, maana mkija kuchukua ujumbe ni kuwekwa hewani. Nalikuwepo miaka ile, nalikuwa katika nchi ya Israel kule Nazareth, nalikuwa kule Israel, nalikuwa Bethlehem. Lakini leo kwa ajili ya neema na huruma ya Mungu kuwahurumia wa Afrika, nikapatikana Afrika, Kenya, Western Region, Bungoma County, Tongaren.
Tongaren.
Ni samu ya malaika wa Afrika sasa.
Ah, okay.
Ni samu ya malaika wa Afrika.
Sasa haya yote yalikutokea lini ndio ukabatizwa kuwa wewe sasa ndio Yesu wa Tongaren?
Asante. Kwanza nilikuwa nimesema ya kwamba nikiwa na miaka 10 nilikuwa na waona manabii tangia saa 3 mpaka saa 6 ya mchana wakinisalimu salamu.
Saa 3 asubuhi?
Asubuhi. Salamu mwana wa Baba Mungu. Nami nilikuwa nasema amina.
So malaika wangapi hao walikuwa wanakujia?
Ni wengi, maelfu na maelfu, acha niseme hivyo.
Okay.
Wakitoka nilikuwa nikikaa kule. Wakati huo kulikuwa na mti hapo.
Nilikuwa nikiweka kamkeka pale nikiangalia juu, wanaanza kushuka wakicha wakinisalimu.
So hapa ndo boma lako, umekuwa hapa.
Ni hapa
Hii ndo udongo wa babako.
yote ni Sasa ikawa ya kwamba kulingana na swali ambalo umeuliza, si eti ikawaje Yesu akawa wawili, si wawili.
Okay.
Nalikuweko miaka 2000, sasa nimerejea tu kuchukua kani. Wale ambao watasikia habari hii njema na wasaa yale matunda mazuri yapatanaye na topa, watapata ondoleo la dhambi, nao wataandikwa katika kitabu cha uzima wa milele na watanyakuliwa.
Lakini wa wakati. Lakini Yesu katika Biblia hii ambayo tunasoma sisi, tunaambiwa kwamba ile siku atakuja kutakuwa na tarumbeta.
Amina. Asante. Tarumbeta.
Na hiyo tarumbeta watu wajitayarishe, na wakati utakuja mambo wa kadha wa kadha yatafanyika.
Yatafanyika.
Ndo mengine tunaona kama ni nyakati za mwisho, lakini sasa wewe wakati ulikuja, kitu gani ambacho kilionyesha haswa Yesu amerudi?
Tumekuwa na masimango katika vyombo vya habari tangia 2000 wakisema dunia itaisha, wakasema jiwe linataka kuanguka, wengine wakaweka kwa vyombo ya kwamba oh, kuna ndege kubwa itaamka Bungoma na msiuse vitu. Hiyo ndege wanasayansi wamepima wameiona, lakini msiuse vitu. Ikawa ni dalili.
Mm.
Wanatumia parable, wanatumia mafumbo.
Mm.
Oh, wengine wakaweka kwa vyombo vya habari kuna pundi Bungoma amelalia na waombaji waombe sana ili asiangue.
Mm. Mm.
Akiangua tu mambo itakuwa imeharibika. Ikawa ni dalili sasa.
Mhm.
Wakiongea hayo yote, mimi najua kile ambacho wanamaanisha.
Mhm.
Tena tukawa na msemo wakasema, oh, kuna sayari imepatikana katika nchi ya Kenya.
Mm.
Sijui kama wale hili jambo umewahi sikia.
Mm. Mm. Mm.
Sayari imepatikana Kenya na wanasayansi wamepima, inatakana hiyo sayari ipewe jina maarufu.
Yeah. Mm.
Unaona? Maana ni
Sasa haya yote alikuwa anaelekeza kwako.
hayo kwangu mimi najua tu kila ambacho wanamaanisha. Wanamaanisha nani? Yesu, ujio wa Yesu.
Mhm.
Unaona? Sasa ikawa ni matukio haya. Leo hii unaona jinsi ulimwengu ulivyo. Taifa kwa taifa jinsi ilivyoandikwa katika vitabu vya unabii, taifa litapikana na lingine.
Mm.
Wasasi watawaua watoto, watoto wataua wasasi wao.
Mm.
Dalili hizi zote ziko katika uso wa dunia.
Mm.
Pia angalia hata leo hii katika vyombo vya habari tumetokea na jambo la usakaji na lesbians.
Mm.
Unaona? Ni mambo ambayo sasa yamo katika kisasi hiki.
Mm.
Mambo ambayo yalitabiriwa yatatokea.
Msimamo wako ni upi kwa hilo kwanza before tuendelee?
Ni kinyume na sheria.
Mhm.
Huo ni usodoma na ukomora.
Mm. Mm.
Na ni dalili ambazo ni za mwisho jinsi ulivyonena.
Mhm.
Maana nami kuingia duniani ni kuwahubiria, kutengeza kanisa la Mungu. Wale watakao sikia ujumbe ambao ninahubiri, maana nao watende jinsi maandiko ilivyo, hakika watakombolewa.
Mhm. Mhm.
Tarumbeta ambayo umenena tangia 2009, tarumbeta ililia 2009 nikianza kazi rasmi. Tarumbeta tayari ikalia katika uso wa dunia. Wala ambao walishinda vita ambao ni manabii niliingia nao duniani, na kwa nguvu zake Mungu wametumwa pembe nne za dunia kuwakusanya wateule.
Mm. Mhm.
Wateule ukiwemo nduku na hata wewe, iwapo utatii sheria ya Mungu na kuenenda sawa na maandiko matakatifu, ile roho ya wale manabii kuingia, nawe utaanza kufunuliwa siri za mbinguni na utakundua siri kuu yake Baba Mungu, maana ni ushindi wake Baba Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo ndivyo ilivyo. Haya yote, dalili hizi zote zimeonekana duniani, na Mungu akanena nami hivi, mwanangu, utaenenda jinsi ninavyoenenda, utafanya jinsi ninavyofanya, mpaka utakaposhuhudia nikiyakusanya mataifa katika nchi ya Kenya, na hata Kenya itakuwa capital city ya Afrika.
Mhm. Mhm.
Umeona wimbo wenye umeimbwa hapo?
Mhm.
Huo wimbo pia umeimbiwa tu na malaika, nikapewa Nabii Benjamin auimbe.
Mm.
Umekuwa wimbo mzuri sana. Karibuni East Africa.
Sasa mhm. Sasa hiyo 2009 wakati ndo unaanza sasa kanisa, wewe ndo ulikuwa uliamua uanzishe kanisa.
Sasa kazi rasmi, maana ulikuwa umeuliza hii sasa kazi ulianza lini?
Mm.
Ndio hii hali ikawa.
Lakini ile jengo la kanisa lilijengwa lini?
Hili jengo limejengwa 2014.
Mm. So
Tukaingia ndani 2015 mwezi wa 4.
2009 unapoanza kazi ulikuwa unafanya kazi gani?
Kazi nilikuwa tu nikihubiria watu, nikipasa
Mhm. Sehemu tofauti tofauti.
hata nikashikwa mara nyingi, nikiwekwa ndani karibu mara 7 nikihubiri tu injili, watu walikuwa wakikuja hapa wananisingizia.
Mhm. Umeshikwa kama mara ngapi ukihubiri? Mm. Kuwa
Kuna wengine walikuwa wananisingizia kwamba nimekataza watoto kwenda shule. Nikashangaa na watoto wangu wanaenda shule. Haya nayo namna gani? Napelekwa Kimilili. Hapo wananishika kama Jumapili, napelekwa Kimilili, nakaa hapo ndani mpaka siku ya Ijumaa kwa sel, ninatoka. Ninaanza sasa kuenda mpaka mwaka mmoja ukiisha, wanatupa kesi, maana hakuna mwenye nafanya naye kesi. Wanaona hakuna kosa lenye nilitenda. Unaona? Tena nikirudi, wakati nilikuwa ninarudi tu kutoka Kimilili, tena Jumapili ikifika, sasa ndio wanakuja hapa, kama walikuwa wengi sana, magari karibu 3.
Wafuasi wa oh, polisi.
Wanashika wakeni, wakashika wakeni, wanashika wafuasi, tena wananipeleka Bungoma, wananifungulia huko tena mashtaka. Nikakaa kwa rumande siku 16. Niko na hiyo karatasi hapa niliweka, siku moja itakuwa ushahidi.
So huo wakati
Wakaniwekea mpaka watu wengi
unasema kwamba umebadilisha jina sasa, wewe ni Yesu wa Tongaren.
Sasa si mimi ndio nilibadilisha, Mungu ndiye alinipa jina Yesu, na akaanza kufunulia hata wenye wanaingia hapa.
So Mungu alikuongelesha kwa ndoto? Alikuongelesha kwa ndoto ama ilikuwaje ndio ukapata hili jina Yesu wa Tongaren?
Mungu aliniongelesha mjana, na tena kwa maono, tena ndoto akaniongelesha. Akasema Yesu utukuzwe duniani kwa mia. Kwanza ilikuwa hivi, naliona mbingu ikafunguka, fimbo ikatoka juu mbinguni ya bakora. Hii fimbo ikawa na nyota. Bakora yenyewe ni mwezi unaangaza. Kuanzia hapa mpaka chini ni nyota zinamulika na ni kila aina ya rangi. Ilipotua mahali ikatua hivi, na sauti kutoka mbinguni kaniambia, mwanangu, chukua ile fimbo. Nilipokimbia kuichukua, kuna watu walikuwa wanataka kuninyang'anya hiyo fimbo. Na jambo la ajabu, wenye walikuwa wanataka kuninyang'anya hiyo fimbo walishindwa. Na hao tu ndio ilikuwa chanzo cha mimi tena kushikwa baada ya miaka mbili. Sasa wakati nilichukua hiyo fimbo hivi, na sauti ikatoka tena mbinguni ikasema, mwanangu, Yesu utukuzwe duniani kwa miaka 77. Hawakusema Kenya, duniani kwa miaka 77.
77.
Nikakuja na hiyo fimbo mpaka hapa. Tena siku moja mjana niko hapa saa 5, kaona hali ikabadilika, nikaona manyunyu ya mafuta. Mimi mwenyewe ilikuwa ikitondoka kwa mikono. Wakati najipaka, sauti ikasema chipake kwa uso. Nikachipaka hayo manyunyu, mafuta mazuri sana. Sauti ikashuka ikasema, mwanangu usiokope, nami natimiza mpango wangu duniani. Yesu, usiokope. Utashikwa, utatusiwa, utasingiziwa, lakini enenda jinsi nilivyokutuma, maana nataka kukamilisha mpango wangu duniani. Mimi ni babako Mwenyezi Mungu. Nanipata? Na nikasema nitaenenda sawa na mapenzi ya Mungu. Sitakaiti hata nukta moja. Sitatangua yale ambayo nimeambiwa na mzee wa kale na kale.
Sasa huo wakati unafanya haya yote, wazazi wako walikuwa washafariki?
Walikuwa wameshafariki.
Sasa huo wakati wenye kuna wakati ambao ulisema ulikuwa mdogo, ulikuwa unaenda kuambia kitu gani kimefanyika, nimeona nini na nini, wao walikuwa wanakuambia nini?
Hasa wazazi walikuwa hata wamenipandika jina hivi. Ati Mung'osi. Kwa lugha yetu ni prophet.
Mungosi. Ah, okay.
Nikiwa mtoko tu walikuwa wanaambia ati huyu ni Mung'osi. Walikuwa wakiambia ndugu zangu hivyo. Na hata nilikuwa nikichunga ng'ombe na ndugu zangu mimi nikiwa katoto. Tunaweza kuwa tu na mti unabadilika rangi, unatoa rangi 12. Nawaambia ona huu mti jinsi unavyofanya. Wanaanza kushangaa. Nini? Ona vile unatoa rangi ya red, ona ya blue, mpaka na hesabu
Sasa wao wanaona. Wao pia walikuwa wanaona hiyo rangi.
unafika rangi. Sasa sijui kama walikuwa wanaona, lakini wao wanaambia watu hivi, wanasikia minong'ono yao. Wanaambianga watu na hii mambo ilimwanza kitambo. Unaona? Kumbe ilikuwa ni kazi ya Mungu. Huwa wanasema hivyo. Kumbe la rangi 12 leo hii ndio sasa saa hii tafsiri yake. Niko na madhabahuni mitume 12 wasawa wa Yakobo.
Oh, okay.
Angalia, ndio sasa tafsiri yake. Na nikashukuru Mungu. Haya.
So hao ndo kama disciples wako sasa.
Wako. Wako 12.
Sasa yule Yesu ambaye tunamjua wa Biblia ndo wewe.
Ni mimi.
Okay.
Ni mimi.
Lakini yule Yesu wa Biblia tunaposoma ni kwamba kuna mambo mengi alikuwa anafanya. Alikuwa anafanya miujiza, anaponya wagonjwa. Unafanya hiyo kazi pia?
Wakati umeingia hapa, umeona nini? Ukiona watu wakikusanyika, kuna jambo ambalo limewaleta. Kuna wale wanaohitaji uponyaji, kuna wale wanaohitaji ubadilisho katika maisha yao. Kama mtu alikuwa anaishi maisha ya Usotoma na Ugomora na Umisri, anataka aishi maisha ya utakatifu na awe chini, awe ndani mwake na sheria ya Mungu ili aishi kwa neema. Ni kazi ya Mungu.
Afu kabla sijakuja hapa kukutembelea, nilikuwa nimeuliza watu iwapo kama ungepata fursa ya kukutana na Yesu wa Tongaren, utamuuliza nini haswa, ni swali lipi ambalo utamuuliza ili aweze kupata jibu?
Asante. Asante.
Na wengi walikuwa wananiuliza ya kwamba kwa sasa hivi tunaelekea Pasaka, Yesu wa Tongaren atakubali kusulubishwa?
Asante. Majira ya Mungu kulingana na kisasi ambacho kilikuwa miaka 2000 huenda na miaka 17 leo hii iliisha hivyo. Radi haiwezi ikapika mti mara mbili. Unanipata? Ungekuwa unajua Kibukusu ningeongea kwa Kibukusu. Kwa waje niongee kwa Kibukusu tena. Bali fulasa ilichanga kumusalaha vilita. Unaona wenye wanaongea mambo ya kusulubisha. Sasa leo mzali niambia hivi. Wanaenda kutokezewa tu maono wakilala. Wakati wanaongea watakuwa wanaona wanamkonga Yesu misumari kwa maono, kwa ndoto. Sasa mtu anaamka anaanza kushangaa, mbona nakonga Yesu msumari? Mbona na pia mimi nilimtunga Yesu mkuki? Sasa hiyo ndio sasa mzaa ameniambia. Lakini kisasi hiki leo ni unyakuzi, si kusulubisha tena. Hao wenye wanaongea mimi nawaombea Mungu awabadilishe. Maana majira yenye tunaishi sasa ni majira nyeti kabisa ya hukumu. Maana nimeambiwa na hata mwaka nikafichwa siku, saa, dakika na mwezi.
Hata wewe mwenyewe hujui.
Maana Biblia ilisema siku ya hiyo Mungu hata alimficha mwana. Lakini mwaka niliambiwa. Sasa wanadamu wasiporejelea tu Mungu, kuna dhoruba kubwa duniani. Kali sana.
Tukizungumzia mambo na kusulubiwa na nini, mtu anaweza sema kwamba baada tu ya Yesu kusulubiwa na alikuwa na alama. So wakati hata kufufuka kwake wengi walikuwa wanashangaa, huyu ndo Yesu kweli, lakini waliona alama.
Alama.
Sasa inakuwaje wewe hizi alama hauna zile za kusulubiwa iwapo kama unasema kweli wewe ndo Yesu?
Asante. Kumbuka Violet, wakati umeingia kazi ya Mungu, si ndio? Na kumbuka enzi ya miaka 2000 iliyopita mpaka wa leo, nimeingia duniani na mwili tena. Mfano kiroho nilikuwa naambia huyu
So ulipewa mwili mwingine?
Nimeingia duniani. Maana hata maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 kuna kitu kinatajwa hapo. Mtume Yakobo utataja kulingana na swali la Violet. Mambo ya alama Violet. Huu ni mwili. Tomasa alishika kwa alama. Ukiona hawa wananiita Yesu, pia wameshika kwa alama, wamefunuliwa na Mungu. Juzi nimekuwa na dada yako hapo, mtumishi mmoja, kuna ona ameniambia, nikacheka tu, nikawa nacheka tu nikisema ni maajabu ya Mungu. Huenda nitamuita baadaye akuelezee kitu kidogo. Nikasema una heri subiri inji. Sasa mambo ya alama na usasema hivi, ukiona mtoto yeyote katika jamii yoyote hapa duniani, hasa Uluyani ama makabila mengine, anafanya, nataka unishike hili jambo, huenda awe ni mkanga. Utaona watu wanasema katika hiyo jamii kulikuwa na huenda huyo mtoto amefuata hilo jambo.
mganga,
Sasa iwapo kuna babu alitoka katika kile kisasi miaka 1000 iliyopita, na hiyo roho imekuja sasa ndio imepatikana kwa huyo mtoto. Huyo mtoto hatakuwa na maalama yenye yule alikuwa nayo. Unanipata? Mfano watu wanaita majina ya utakatifu, huyu mtoto tumuite Peter ama Saint Peter, Saint Peter. Na Peter kweli alisulubishwa miguu ikaangalia wapi? Juu. Unaona? Kichwa chini. Sasa mtoto akiitwa Peter pia yani atakuwa na alama. Unanipata Violet? Sasa kuna siri hapo kubwa ambayo imejificha, inahitaji tu hekima na maarifa na busara itokayo juu mbinguni. Maana mimi nimerejea duniani, nalitenda kazi na wakati huo ikawa jinsi ilivyokuwa. Na pia ilikuwa ni kusudi lake Baba Mungu. Leo pia imekuwa tena ni lengo na kusudi la Mungu. Na nikisema mimi mwenyewe niseme ya kwamba siwezi kujiita Yesu ama niseme sitajiita Yesu, nitakuwa nimemkosea mzee wa kale na kale. Maana ni kazi yake Baba Mungu, na ni Mungu aliyeniita na ni Mungu aliyenituma. Sasa kulingana na alama, huenda nikuombee tu Mungu ufunuliwe kiroho, uone mwili wa mbinguni na unione jinsi nilivyo. Chuo cha unabii, unione mawinguni sasa. Unajua leo wengi wanasema hawajaniona mawinguni.
Na wanatembea nami leo hii kwa mifuko,
Mhm.
wanatembea nami kwa vyombo vya habari, kwa makaseti, kwa runinga.
Mm.
Yaani ni kazi ya Mungu.
Mm.
Unaona hata wewe kuja hapa, Mungu amekutumia ili urushe mshale hewani, sawa na Ufunuo 16.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unatupa huu mshale hewani, kuna malaika amekuingia.
Mhm.
Na hata kuniuliza maswali ambayo unauliza haya maswali yako ndani mwa binadamu.
Mhm.
Wakati unauliza unawakilisha eneo fulani.
Mhm. Okay.
Maana kuna wenye wako na maswali kama haya.
Mhm.
Wakati najibu pia najibu vile Mungu mwenyewe ananiendesha.
Mhm.
Unanipata Violet?
Nakupata vizuri sana. Lakini sasa tena mtu anaweza uliza. Wajua umesema kwamba kuja.
Umepata kile kitabu? Wacha soma kwa sauti.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Kwani Nabii Yakobo. Ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 tanzia penye
Yenye inasema
roho wa kweli, wa ukweli na roho na wa uongo.
roho wa ukweli na roho wa uongo. Hehe.
Wapenzi wangu, msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu, bali chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu au la.
Chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Hapo inamaanisha kwamba wakati mnyinyi mmeingia mahali hapa, mkiangalia tuko kwa Injili, tunahubiri Injili, tunanena mambo ya mbinguni, tunanena mambo ya Mungu ya mbinguni.
Mhm. Mhm.
Sasa lazima uwe ufunuliwe na uchunguze kiroho.
Mhm.
Ehe.
Maana manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni. Hii ndiyo njia ya kujua kama mtu anaongozwa na roho wa Mungu.
Manabii wengi wameshuka ulimwenguni wa uongo. Sawa na watu leo hii wanasema, hata Biblia ilitabiri ya kwamba wakati nalikuwa miaka 2000 iliyopita, nalisema hata wengi watakuja kwa jina langu. Na hiyo yote imetokea duniani.
Mhm. Mhm.
Imetokea. Lakini mimi wakati nyinyi mmeingia nawaambia ukweli wenye upo, muishi na siku moja mtasema, "Oh, kumbe alikuwa Yesu." Unajua sasa hamwezi satiki, kuna sababu vile mimi mwenyewe nachunguza.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini muishi, maana muda umebaki mchache.
Mhm.
Dunia yote kunaenda kuwa na tetemeko kubwa la ardhi barani Afrika, Asia, Europa, Marekani, kaskazini na kusini na Australia.
Mhm. Mhm.
Na bara la Asia pia kutakuwa na tetemeko kubwa sana. Hata baharini pia. Maana kumbuka wakati wa Nuhu hata wanyama walihukumiwa.
Mhm.
Nami wakati nahubiri huu ujumbe sichakuja kuhukumu ulimwengu, ila tu kuokoa ulimwengu, na si huu mchanga, wewe na mwingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wale watakaosikia mafundisho yangu na watende jinsi Mungu anavyotaka watakombolewa na wataokolewa.
Yes. Mhm.
Wacha amalizie mstari hapo kidogo.
Kila anayekiri kwamba Kristo alikuja akawa binadamu, mtu huyo anaye roho wa Mungu.
Yule anayekiri ya kwamba Kristo amekuja na akawa binadamu, huyo mtu anaye roho wa Mungu. Sasa nimekuja, siwezi kuja kwa mfano wa mnyama, wa nyoka ama ng'ombe ama mbuzi.
Mhm.
Nimekuja kwa huu mwili Violet.
Mhm.
Na ni kazi yake Papa Mungu. Nilikuwa naambia wengine jana hivi. Niliona katika chuo cha unabii na Naftali kuna watu kundi kubwa lilikuwa linanijia likasema hivi, kwa nini unajiita Yesu? Nami nikasema nimo mara mbili. Na kiroho nabii ama nikwambie nimo mara mbili, na nikaona mwili huu mwili wa Kiafrika ukachukua mwili wa mbinguni. Hawa watu wote walianguka chini na hawakuinuka. Wakastuka na wakaanguka. Na nikacheka nikasema, Mungu ulificha siri.
Mm.
Malizia huo mstari.
Mstari wa 3. Lakini mtu yeyote asiyemkiri Kristo hivyo hana huyo roho atokaye kwa Mungu.
Kuna wengi.
Mtu huyo ana roho ambaye ni wa mpinzani wa Kristo, nanyi mlikwisha sikia kwamba anakuja, na sasa tayari amekwisha wasili ulimwenguni.
Asante. Na sasa tayari amekwisha wasili ulimwenguni. Sasa ni mwili wa kibinadamu. Siwezi kuja kwa in form of mnyama kingine, hapana.
Mm. Mnyama or kitu kingine. Mm.
Na naliwaambia kwamba naenda kuandalia makao na nitarudi kuwachukua.
Mhm. Sasa hivi ndio umerudi kuchukua.
Nimerudi kuchukua kanisa.
Na sasa unajua kwa saa hizi umesema ulianza hii kazi 2009 hadi sasa. So ni kunyakuliwa kuna maana kuchukuliwa lini, saa ngapi, baada ya muda gani?
Saa sikuambiwa.
Maana unajua kama sasa kama yule Yesu ambaye sisi tunakaa pale tukisubiri, tunajua kwamba atakuja na huo wakati ndio hivyo hivyo.
Wewe sisi kuambiwa.
Wanasema sehemu yoyote ile penye utakapokuwa mnaweza kuwa wawili, lakini mmoja akawa anaenda, lakini hivyo. Sasa sisi tulikuwa tunatarajia wakati Yesu anakuja ndio hivyo vitafanyika wakati huo huo yani.
Asante. Sasa ukiangalia maandiko ama ukiangalia katika vitabu vya Agano, kuna mahali maandiko ikasema ya kwamba Yesu hajaleta amani duniani, ameleta upanga kati ya mama na mzee, watoto na mama, mkwe na mkwe mtu. Yaani yawezekana katika jamii unakotoka ndani, wewe mwana wako wa umbo lako afunuliwe, ajue kwamba huyu ni Yesu, na wewe hujajua tayari, wewe utakuwa umewachwa, huyu amenyakuliwa.
Okay. Amenyakuliwa. Sasa huko ndo kunyakuliwa.
Hiyo ndio kunyakuliwa.
Okay.
Wakati sasa hiyo siri inapatikana hivyo, utagundua ya kwamba sasa ni upanga umeletwa. Wale ambao watafunuliwa na wachaliwe na Mungu siri hii. Maana mtu hawezi kuja kwangu pasipo kuchaliwa na Mungu. Mungu anamjalia. Akijaliwa basi itakuwa jinsi Mungu alivyompangia na jinsi Mungu ametenda.
Na sasa tuna kwako wewe unaona ya kwamba kuna maisha baada ya hapa. Tutatoka hapa tuende mbinguni.
Ndio hiyo maono, wimbo nabii alifunuliwa. Karibu kwa huyo wimbo, imba tena kidogo. Amina, alifunuliwa kwa maono.
Ilikuwa jukwani Nabii Yakobo, nilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, tulikuwa kwa uwanja mkubwa. Sasa huo uwanja yani miti haikuonekana, ikawa tu ni umati wa watu tu peke yao. Yaani watu tu huwezi hesabu kutoka huku kwenda huku mpaka yani uwanja ukajaa. Lakini sasa Yesu alikuwa ameinuliwa, sasa ni kama amesimama kwa hewa. Sasa yeye
Kuinuliwa kuna maanisha Mungu akifikiria wakati atukuze mwanawe. Ndio kuinuliwa.
sasa alikuwa amesimama sasa kwa hewa. Sasa wakati sisi tumesimama vichwa vinatoshea hapa, yeye sasa miguu yake ndo inaanzia hapa kupanda juu. Sasa ni yeye ndo alikuwa anauimba huo wimbo. Sasa sisi tulikuwa tunaitikia. Sasa alikuwa anauimba kwa furaha, yani alikuwa anauimba tazama nchi ya Kenya ilivyo ni paradiso, akicheza.
Imbako. Ama eleza maono umalize kwanza.
Sasa wakati alikuwa anauimba ule wimbo, ilikuwa tu maono fupi tu hivyo, niliamka tu kama wimbo unaendelea.
Imbako wimbo tuweke kiitikio kidogo.
Tazama nchi ya Kenya ilivyo ni paradiso.
Tazama nchi ya Kenya ilivyo ni paradiso.
So tazama jinsi Kenya ilivyo ni paradiso.
Tazama nchi ya Kenya ilivyo ni paradiso.
Iso ni nchi yake Mungu, Yesu na malaika.
Tazama nchi ya Kenya ilivyo ni paradiso.
So wageni makaribisho nchini Kenya ni paradiso.
Tazama nchi ya Kenya ilivyo ni paradiso.
So ni makao yake Mungu, malaika na Yesu.
Tazama nchi ya Kenya ilivyo ni paradiso.
Sasa yeye wakati alikuwa ameendelea tu kuimba hivyo nani.
Unaona huo wimbo? Kenya ni paradiso. Na umeuliza kuna maisha baada ya haya? Kuna maisha. Kuna wale watakaonyakuliwa na kuna wale ambao wataendeleza tena kisasi kingine, na kuna wale ambao hukumu imepangwa. Maana Mungu alikawa mafungu matatu duniani. Hii nchi ya Germany, Kiswahili ni nchi gani?
Ujerumani.
Ujerumani. Waliniambia Ujerumani kuna wale watakusanywa kule kwa kufumba tu na kufumbua hivi. Watakusanywa kule na watakuwa mlima mkubwa na itakuwa kumbukumbu kwa visasi vitakavyokuja. Hukumu. Wakaniambia Marekani kuna tena wengine watakusanywa kule kote pembe nne za ulimwengu. Watakusanywa kule. Afrika hapa mzee alisema hivi, nitakueleza. Maana kuna mafungu matatu nitakawa ulimwenguni. Na wale watakaopaki baada ya unyakuzi hapa duniani, lugha itakuwa moja. Nyinyi siku hizi mnanunua lugha ya Kimombo, King'eng'e, Kiingereza. Hao pia leo lugha itakuwa ni Kiswahili, lugha ya kimataifa. Maana wasungu wanakuja kusaliwa, wataongea lugha ya Kiswahili, wataongea lugha ya Kiluya. Maana mzee aliniambia, unataka mwanangu nitumie lugha gani? Nikasema, nilistukia tu nimesema Kiswahili. Na mzee akasema basi wataongea Kiluya na Kiswahili.
So mzee ambaye unazungumzia ni Mungu.
Ni Baba Mungu, ni Mungu mwenyewe.
Okay.
Unanipata?
Okay.
Na hiyo ndio lugha itatumika sasa.
Mhm.
Na Kenya sasa ni kiota.
Mhm.
Hata juzi nikaona kwa runinga jambo lingine nikashangaa. Kuna watu wakanipigia simu. Ni huyu mwandishi wa ananiandikia. Walionyesha kwa runinga. Ilikuwa runinga gani? Nabii Barikia. Ulisema runinga gani? Tandao. Halafu tena walionyesha kwa runinga nyingine. Hiyo jambo likawa la ajabu. Na nilikuwa nimeambia hawa kitambo, miaka karibu 3 imepita. Sijui kama liko hapa nabii. Angalia kwa kitabu chako kilipata uone. Yaani wakasema ati wanasayansi wamepima kuna, angalia tu utawaonyesha, maana umeandika kwa yako pia. Umeona? Onyesha hiyo kitabu waone. Kwa kila vitabu vile kuna sina mwenye tena. Kwa vitabu vile kwa mse kwa. Mo. Sawa. Unaona hili jambo?
Mhm.
Walionyesha hii map tena ya Kenya, ramani ya Kenya. Na wameikata katikati, wanasema ati maji inatokea Ethiopia na kuja kukawa Kenya.
Mhm.
Naona mimi niliona kitambo.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Hakuna kitu itatendeka nikose kujulishwa na Mungu. Sasa wanasayansi nao wakaweka ati wanakawa Kenya. Ati sasa hawajui nyumba ya nani ndiye tazama. Sijui kama umesikia yako huo.
Mm.
Lakini umeona ujumbe tayari niliweka.
Mhm.
Kabla. Sasa wanasayansi hao na kazi ya Mungu.
Mm.
Ona hii imethibitishwa hapa leo, umeiona. Hata unaweza kuiskani hii maono.
Mm.
Ni ujumbe wa Mwalimu Yesu.
Mm.
Sasa hao vile walisema, nikawaambia mlionaje? Wakawa nakaa. Nikawaambia ni mambo.
Mm.
Ndio hii niliandika kitambo.
Sasa wewe ni Mwalimu Yesu.
Ni Yesu.
Mm. So ID yako nini zinasoma Mwalimu Yesu?
Ni hivyo.
Mm. Ah, okay. Ni sawa sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua wakati tunasema kwamba Kenya ni paradiso, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea nchini Kenya. Kuna ukame, kuna mambo mengi, watu wanafariki, kuna vita. Wewe kama Yesu, maana katika Biblia tuko tunaona kwamba na alikuwa anasema na liwe na likawa, akawa anaponya, akawa anapatia wale watu ambao walikuwa na njaa samaki na mikate.
Asante.
Sasa kama Yesu kwa Northeastern, sehemu zingine watu wanafariki, watu hawana chakula. Yesu una msaada upi kwao?
Asante. Hilo swali nitakujibu kupitia kwa maandiko ya Yeremia 15. Yeremia 15 inasema hivi. Kichwa cha somo kinazungumzia hukumu kwa watu wa Yuda. Hukumu kwa watu wa Yuda.
Wayuda.
Mstari wa kwanza, Yeremia 15. Kisha Mwenyezi Mungu akaniambia, hata kama Musa na Samueli wangesimama mbele yangu na kunisihi, nisingewahurumia watu hawa. Unanipata? Nisingewahurumia watu hawa. Waondoe kabisa mbele yangu, waache waende sawa. Na wakikuuliza twende wapi, wewe utawajibu kuwa mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, waliopangiwa kufa kwa maradhi watakufa kwa maradhi.
Mm.
Waliopangiwa kufa kwa upanga watakufa kwa upanga. Waliopangiwa kufa kwa njaa watakufa kwa njaa. Maana umesema mambo ya njaa.
Mhm.
Na waliopangiwa kuwa mateka watatekwa mateka. Ndio hiyo.
Mhm. Okay.
Hiyo ni jibu tu ambalo nimekujibu kupitia kwa maandiko. Hata Musa na Samueli wangesimama,
Mm. Mhm.
Mungu hangewahurumia.
Mhm.
Sasa kuna mambo mengine mwana hutenda ambalo lile papa anate.
Mhm.
Siwezi kuenenda kinyume na matakwa ya Mungu.
Mhm. Okay.
Lakini wakati umefika wa karibia, watanyeshewa mvua ya baraka.
Lakini haya yote ambayo yanaendelea nchini Kenya unasema kwamba ni kulingana na maandiko.
Ni maandiko.
Mm.
Ni maandiko. Hata si Kenya tu pekee. Si umeona corona ilikonga dunia mzima.
Mhm.
Pia ni maandiko nilikuwa nimeambia hawa. Nikihesabiwa siku zikifika 40 kuna kiboko duniani.
Mhm.
Wao wanaandika kila kitu.
Sawa. Pale kanisani nimeona ya kwamba uko na wengine walikuwa wanaitwa nabii, malaika, hivyo. Lakini sasa sikuelewa kwa sababu ukiangalia katika Biblia unakuta kwamba Yesu alikuwa na wao 12, lakini wengi wao walikuwa wanaume,
Asante. Wanaume. Asante.
lakini wewe naona huko umeshirikisha wanawake pale.
Wanawake.
Mm.
Asante. Zile nyakati pia nilikuwa na wanawake. Hukuwaona kina Susan, kina Mary Magdalene, kina Martha, naliandamana pamoja nao.
Mhm.
Tena wanawake walikuwa wengi sana. Lakini wale ambao walikuwa nakaa nao karibu ni hao 12.
Mhm.
Lakini sasa Ni kazi yake Baba Mungu. Na pia wanapokea majina mapya ya mbinguni. Kuna wimbo ukasema Nabii Yakobo, mlikuwa mkiimba huko nyuma, waite waite Yesu, waite kwa majina yao. Mimi si wewe ukitupu kamiliki, si tutakuita jina Violet. Kuna nyota itakuja tu ianze kuning'inia kichwani mwako hivi juu. Alafu nitathibitisha kwa maono kwa manabii hawa. Jina litaletwa tu kutoka mbinguni na ninakuita kwa jina.
Sasa hawa ambao wanaitwa Yakobo, Benjamini, Ndio ile nyota ilikuja Sasa mkeo hata humwiti jina, unamuita Benjamin.
ndio hiyo. Ndio hiyo Benjamin. Na majina mawili, Benjamin na Dorcas.
Mbona?
Ni nyota ambazo anatembea nazo kiroho. Ni manabii.
Okay.
Na hata katika maandiko ukisoma Ufunuo 14, ukisoma Ufunuo 14 kuna siri hapo Violet ambayo sasa inatendeka duniani. Ufunuo 14 inasema ya kwamba wimbo wa watu waliokombolewa. Na unajua Agano Jipya iliandikwa kwa ajili ya kizazi hiki. Si kile kizazi ambacho sasa kilikuwa na kusulubisha. Na unaona wenye wanaongea sasa hivi, ukiona mtu anatamka tusulubishe huyu Yesu, ile roho ya wale waliotenda hayo ndio imo ndani. Na sasa hizo roho ndio Mungu anataka kusichukua duniani, kusipeleka.
Sasa niulize, bado kuna Biblia nyingine inaandikwa sasa kukuhusu wewe ama ndio imekamilika hapa?
Ni hii Biblia tu, maana Yesu ndiye Biblia.
Maana yanayofanyika kwa sasa na yale yote ambayo unatenda hayajanakiliwa pale.
Imewekwa.
Okay.
Ndio nilikuwa nataka kusema kuhusiana na majina. Unaona hapa inasema wimbo wa watu waliokombolewa ni watu 144,000 pekee. Lakini unapo sasa chukua huu ujumbe 14 kuanzia penyewe mpaka 5 inakusia hawa watu 144,000, na utawaona hawa watu wanapatikana katika makabila ya Yakobo. Na ukiingia sapa ndio ukute hao. Ndio sasa yale ambayo yanatendeka sasa. Kupikwa muhuri kwa watu 144,000 wa Israeli. Israeli alipewa Yakobo jina Israeli, Mungu alimpa Yakobo aitwe Israeli.
Israeli.
Vile Mungu amenipa jina niitwe nani? Yesu. Sasa ukisoma hapo utaona ya kwamba pale madhabahuni niko na hawa. Niko na hawa wana wa Israeli ambaye ni Yakobo. Kabila la Yuda niko na Yuda mwana wa Yakobo. Niko na Ruben mwana wa Yakobo, na kila mmoja ana 12,000. Niko na Naftali, niko na Manase, niko na Simeon, niko na Lawi, niko na Isakari, niko na Zabulon, niko na Yusuf, niko na Benjamin. Wametajwa hapa kwa Ufunuo 7 kuanzia penyewe hadi 8. Na kila mmoja ni 12,000. Wala ambao watatiwa chapa ya mwana kondoo katika paji za nyuso zao. Na ukisoma Luka mtakatifu, kuna siri tena imejificha kulingana na swali lako. Mambo ambayo yanajiri leo hii, utaona ya kwamba kuna kitu hapa katika kitabu cha Luka. Siri kubwa sana Violet, ambayo huwa napenda kuambia watu. Luka 1:26. Mtumishi Yakobo, umepata Luka 1:26? Inazungumzia ahadi ya kuzaliwa kwa Yesu. Unaona? Sasa ukisoma huu ujumbe na ufike mstari wa 30. Unasema hivi. Mstari wa 30, nabii malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema, utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi babu yake. Kwa hivyo atautawala ukoo wa Yakobo milele. Sasa kuutawala ukoo wa Yakobo milele, na leo hii nakaa na wasaa wa Yakobo madhabahuni. Na ni kwa ajili ya kutiwa mihuri kwa watu 12,000 wa kabila la Ruben, kabila la Simeon, kabila la Lawi, kabila la Yuda, kabila la Dan, kabila la Naftali, kabila la Gad, kabila la Asheri, kabila la Isakari, kabila la Zabulon, kabila la Yusuf na Benjamin. Pia ukisoma Mwanzo 48, kuna mahali Yusufu alipoleta wanao wawili aliowapata katika nchi ya Misri, Manase na Ephraim, Yakobo alisema hivi, mwanangu, nataka kuwapa urithi sawa na wanangu, niletee hawa wajukuu wangu niwape urithi sawa na wanangu. Na hawa wana alikuwa Manase na Ephraim. Wakati waliingia katika mikono ya Yakobo, Yakobo akasema na wabariki pia watakuwa taifa kubwa. Na mikono ikapaishanishwa hivi. Mtoka akatanguliwa kuwekewa mkono wa na alikuwa Ephraim. Manase akawekewa huu mkono wa kushoto. Unanipata? Hata Yusuf akanungunika akasema, baba, ungembariki mkubwa kwanza. Lakini Yakobo akasema, mimi mwenyewe nimejua. Sasa hawa wana pia ukiongezea katika kisasi hiki, hao pia sasa ni makabila ya Israeli itakuwa 14. Sasa watakaokombolewa duniani ni 168,000 dunia mzima. Hili jambo limeshangaza wanadamu ninaposema hivyo, lakini nimeelezewa na mzee wa kale na kale.
Na sasa niulize hapa.
Asante.
Hapa kanisani.
Asante.
Nimeona pia kuna mavazi tofauti tofauti.
Mavazi tofauti tofauti.
Maanake nini?
Asante. Unaposoma maandiko matakatifu kitabu cha Kutoka 28, utapata ya kwamba kuna hapo kitu kichwa cha somo kinazungumzia mavazi ya makuhani. Nashukuru maana nimekaa karibu na wewe pia unathibitisha mavazi ya makuhani. Kuna wachungaji hapa duniani ameweka tai, ameweka suti, lakini anahubiri. Akipita mahali mtu atasema ni askari ama afisa wa agriculture. Lakini mimi huwa natembea tu hivi. Nikipita mahali watu wanajua tu huyo ni mtumishi wa Mungu. Huyo ni mtu wa Mungu. Mavazi yenyewe yananitambulisha. Ndio haya mavazi. Ukisoma 28 Kutoka kuanzia penyewe hadi mstari wa 5. Yesu asifiwe sana. Huo ni ujumbe wa kuaminiwa. Nawe Musa umlete kwangu Aaron ndugu yako pamoja na wanawe Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari. Utawateua miongoni mwa Waisraeli ili wanitumikie kama makuhani. Utamshonea ndugu yako Aaron mavazi matakatifu ili apate kuonekana mwenye utukufu na mzuri. Waakise mafundi wote ambao nimewapa maarifa wamtengenezee Aaron mavazi ili awekwe wakfu kwa ajili ya kazi ya ukuhani. Waambie wamtengenezee vitu vifuatavyo: kifuko cha kifuani. Unaona hiki ni naibera. Kifuko cha kifuani, kisipao na kanzu na joho, hakuna utofauti, ni hii yenyewe. Alafu iliyo na kishiwa kilemba. Iwapo umefunuliwa na kilemba, nimekuwa na hapa kijana wangu, umemwona na kilemba, ni sawa. Na mshipi, kuna zingine ziko na mishipi, kuna wengine wako nazo hapo ndani. Aaron nduguyo na wanawe watayavaa ili wanitumikie kama makuhani. Hao mafundi watatumia sufu ya rangi ya buluu, sambarau na nyekundu, na nyuzi za dhahabu na kitani safi iliyosokotwa. Nyuzi za dhahabu, unaona hizi zenye zimeteremka ni nyuzi. Hizo nazo ni pingi, mistari hiyo. Sasa itategemea vile umefunuliwa. Tuko na kitabu cha mafunuo, uko nacho? Tuna vitabu vya mafunuo kuhusu mavazi. Kuna vitabu vya mafunuo kuhusu mavazi. Hicho kama hichi uko naye? Oh, ndio hii. Ndio hii kitabu ya mafunuo. Unaweza kuchukua picha na hiyo kitabu iko kule. Kama Nabii Benjamin angekuwa hapa ningekusomea maono moja kuhusu kitabu. Na mimi nashangaa Violet na hawa Waluya. Nitawapa fumbo Waluya. Kumbe Waluya hawa hawatakingi hata hawajitaki, wanapenda watu wengine. Yaani wamejua tu Yesu amekuja Uluyani. Na ndio hao ndio wanaongea tunataka tumsulubishe. Tunataka tumsulubishe. Wanataka kusema Mungu umetenda maajabu, wacha sasa mapenzi yako yatendeke jinsi ulivyopanga, yatendeke duniani kama mbinguni.